Ni manini? Yote ni watu ambao wanatafuta amani ya mioyo yao. Esther akasema, e mfalme, ninakualika na kuomba wewe na Amani kuhudhuria karamu yangu. Ninakuomba wewe na Amani kuhudhuria karamu yangu. Kwa nini? Esther alikuwa anatafuta amani ya moyo wake. Sikiliza, wewe ambaye leo hutaki kuitafuta amani ya moyo wako, unataka aje kaka yako na mjomba wako na ndugu zako ndio waje kutafuta amani ya moyo wako. Sikiliza, unapotea. Unapotea kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anaweza kutafuta amani ya moyo wako zaidi ya wewe mwenyewe. Unaweza ukatengeneza namna ya kutafuta amani ya moyo wako, kwa sababu amani huwa inapotezwa na vitu vidogo vidogo. Mfano, amani inapotezwa na kukosa pesa, amani inapotezwa na kukosa mapenzi mazuri. Haijalishi ni mapenzi ya baba, ni mapenzi ya mama, ni mapenzi ya mpenzi wako, ni mapenzi ya mke wako. Amani inapotezwa na vitu vidogo vidogo. Sikiliza, leo nataka nikwambie namna ya kumtumikia Mungu ukiwa mbele za Mungu. Siku ile baada ya Esther akasema, leo nakuomba wewe na Amani muhudhurie karamu yangu. Esther alikuwa anatafuta amani ya moyo wake. Akasema, mfalme, ninashukuru wewe na Amani kuhudhuria karamu yangu, lakini sisi na Wayahudi wote tumetangaziwa kuuawa. Esther anasema huku anatafuta amani ya moyo wake, lakini sisi na Wayahudi wote tumetangaziwa kuuawa. Mfalme akauliza, naye nani adui yako? Naye ni nani adui yako? Akasema, sikiliza mfalme, naye aliye adui yangu naye ni Amani. Leo nakwambia mwenzangu, siwe Amani, sababu unapokuwa Amani unapoteza uadui, unapoteza amani za wenzako kwenye mioyo yako. Nawe usiwe Amani. Kisha mfalme, kwa sababu alimwamini Amani, sikiliza, kwa sababu mfalme alimwamini Amani, mfalme aliamka akashika mkongojo wake akatembea, kisha akamwangalia Amani, kisha akasikitika, akageuka mfalme, kisha akaondoka, akamwangalia Amani, kisha akasikitika, akamtazama Amani, akasema, sikiliza nikwambie, naomba niondoke, kisha nitakupa jibu. Kisha mfalme alionekana kuondoka. Amani akasema, bila shaka mfalme amekwazika, bila shaka mfalme ameenda pembeni, bila shaka mfalme kuna kitu anahisi. Amani akawa ameinuka eneo lile, akaenda mpaka kwenye chumba cha Esther. Wakati mfalme anarudi kuja kutoa jibu, akamkuta Amani yuko kwenye kitanda cha Esther. Akamkuta Amani yuko kwenye kitanda cha Esther akitafuta amani ya moyo wake, lakini kumbe mfalme alikuwa alishageuka tayari. Kisha akasema, kamata Amani, mfungeni kitambaa cheusi, kisha mkamtie uko. Sikiliza ndugu yangu, wewe unayenisikia leo, unaweza ukaokoka ukamjua Mungu, lakini kumbuka nikwambie, amani ya moyo wako haiji kwa kuibembeleza bembeleza. Leo nataka nikwambie kitu kimoja, ya kuwa unaweza ukawa na mpenzi mzuri sana unayempenda kwa dhati. Unaweza ukawa na mahusiano mazuri sana wewe na mama yako, na mama yako akasema ninakupenda kwa dhati. Unaweza kuwa na mahusiano mazuri sana wewe na kaka yako, na kaka akakwambia ninakupenda kwa dhati mdogo wangu, lakini kaka yako huyo huyo, mama yako huyo huyo, mpenzi na mpenzi wako, mke na mke wako, wote wanaweza wako kuacha tena kwa siku moja. Ayubu akasema, Ni kweli nimejaa majeraha, tena nanuka, natoa harufu. Mke wa Ayubu akamwambia, si umsaliti huyo Mungu, msaliti huyo Mungu ili uishi. Ayubu akamwambia, sikiliza nikwambie we mwanamke, siwezi kumsaliti Mungu, siwezi kumsaliti Mungu wa mbinguni. Nawe leo nataka nikuombee usipate nguvu za kumsaliti Mungu, kwa sababu Mungu yuko kwa ajili yako wewe mwanadamu, hayuko kwa ajili ya mtu mwingine, kwa sababu Mungu angekuwa kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwamba wewe asingekujali, na ndio maana alikutengeneza akakufanya kuwa kiumbe cha ajabu, ukapata nguvu za kutembea, ukapata nguvu za kuhonga wanawake, ukapata nguvu za kutoa rushwa, ukapata akili ya kusoma, ukapata nguvu ya kuongea na kila mtu, ukapata nguvu ya kunena maneno ya ajabu, ukapata nguvu ya kunena makufuru. Ni kwa sababu Mungu alikutengeneza. Kwa sababu asingekutengeneza wewe leo usingepata nguvu ya kuhonga. Kwa sababu Mungu alikutengeneza wewe leo usingepata ufahamu wa kupata pesa. Sikiliza, ninakushauri ya kuwa kama unasoma au kama umeoa au kama unategemea kupata mtoto, basi sadaka ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kumbuka kutoa sadaka au fungu la kumi, kwa sababu utakuwa umeweka jambo lako kule mbinguni, kwa sababu utakuwa umeweka fungu lako kwenye koo au familia zako, kwa sababu Mungu utazama koo, Mungu utazama koo lako limekaaje. Na ndio maana Musa akawaambia taifa la Israeli, akawaambia hivi, mimi naweza kuondoka mimi kama mimi kutoka Misri kuelekea Kanani, naweza nikaondoka mimi, lakini vipi kuhusu taifa langu la Israeli?